Watu wape washuhudie.
But don't stay home watching TV.
Lakini usikae tu nyumbani unaangalia runinga
Hey, hey. All the time you are in your phone watching what, unaangalia kila takataka.
wakati wote, uko kwenye simu watching every trash,
Alafu natarajia kuwa boss mtu fulani.
and you expect to be somebody.
Haiwezekani.
It's impossible.
No way.
It's impossible.
No.
No.
Wanangu oye. Wanangu oye. Wanangu oye. Wanangu oye. Mnanielewa ninachoongea?
Do you understand what I'm saying?
Mko tayari kuwa watu fulani?
Are you ready to be someone?
Mko tayari kuwa watu fulani?
Are you ready to be someone?
Iambie nafsi yako,
Tell your soul,
acha kuchezea muda.
stop playing with time.
Acha kuchezea muda.
Stop playing with time.
Muda kwako ni wa muhimu.
Time to you is important.
Iambie nafsi yako, acha kufurahia usingizi.
Tell your soul, stop rejoicing in sleep.
Kwa sababu amesema apende usingizi atapata umaskini wa kumtosha.
For he says, who loves to slumber will be poor.
Sio kwamba natania, ni kweli.
It's not a joke, it's true.
Hakuna mtu ambaye utamsikia huku amestawi au ni tajiri ambaye amelala.
No rich man will you hear that they are sleeping.
No.
Hapana.
Wanalala muda mfupi sana.
They only sleep for a very short time.
Muda mfupi mno.
For a very short time.
Kwa hiyo cha kwanza, tengeneza mwili wako uweze kuzoea.
So first of all, tune your body to be used.
Kuzoea kufanya kazi na kutokuzoea usingizi.
Tune your body to get used to work and not getting used to sleep.
Usilale kwa sababu saa ya kulala imefika.
Do not sleep just because the time of sleeping has come.
Lala kwa sababu sasa unatamani upate usingizi
But rather sleep because you desire to get some sleep after finishing work.
baada ya kumaliza kazi. Narudia.
I repeat.
Uambie mwili wako,
Tell your body,
mwili wangu sitamani kulala kwa sababu muda umefika.
oh my flesh, do not desire to sleep just because the time to sleep has come.
Mwili wangu lala wakati nikitaka kulala.
But my flesh, sleep when I want to sleep.
Kwa mfano, inawezekana usiku kucha ukafanya kazi,
For example, it is possible all night long for you to work and you finish at 7 or 6.
ukamaliza asubuhi saa 1, saa 12. Hakuna mtu amekusimamia, ni wewe mwenyewe umefanya.
No one has supervised you, it's on your own.
Umemaliza kitu ulichotamani lazima kikamilike.
You're done. The thing you desired has to be completed.
Unapata usingizi kidogo saa 2 ile mpaka saa 3 au saa 4 umeshashtuka.
You gain some sleep from 8 to 10, 1 or 2 hours, you're done.
Lisali moja au mawili umeshamaliza, umeamka, unaendelea na ulichokuwa unataka kufanya.
You continue with what you're supposed to accomplish.
Usilale kwa sababu eti saa hizi wengine wote wamelala na wewe. Sasa kulala nasikia usingizi.
Never sleep just because everyone else is sleeping.
Pumbavu kabisa. Yaani wewe nasikia usingizi. Saa za kulala zimefika. Yaani unakuwa kama mwanamke mjamzito ambaye saa ya kutoa mtoto imefika. Maana mama akitaka kutoa mtoto, mtoto akifika saa hata mama angezuia, mtoto atatoka tu. Si ndio wa mama?
When the time of delivery for a pregnant woman comes, they cannot hinder.
Hey. Usingizi unaweza kuuzuia.
You can control sleep.
Unaweza kabisa kuuzuia.
You can surely control sleep.
Na mkiweza kufanikiwa kuuzuia usingizi,
And if you're able to control sleep, you have overcome.
umeshinda. Umaskini umekuacha.
Poverty will lose hold of you.
Narudia.
I repeat.
Ukifanikiwa kuushinda usingizi,
If you are able to overcome sleep,
umeshinda umaskini.
then you have overcome poverty.
Narudia.
I repeat.
Ukifanikiwa kuushinda usingizi,
If you are able to control sleep,
umeshinda umaskini.
then you've overcome poverty.
Ukifanikiwa
If you're able
kuushinda usingizi,
to control sleep,
umeshinda umaskini.
then you've overcome poverty.
Weka kwenye ufahamu wako hiyo.
Keep that in your mind.
Maana imeandikwa kunako Biblia.
For it is written in the Bible.
Tafuta watu wote hapa Dar es Salaam hapa au Tanzania waliofanikiwa sana, alafu muulize, atakwambia kuna siku 3-4 hajalala.
Look for all people here in Dar es Salaam. People that are truly prosperous, and ask them. They'll tell you for there are some days, 2 to 3 days, they never had sleep.
Anafikiria namna gani atashinda mahali fulani.
They're just thinking on how they'll overcome in a certain area.
Labda tu niwape fundisho moja.
Let me give you one teaching.
Unataka niseme?
You want me to say?
Wakati Mungu anakuona unahangaika kupata jibu la kitu fulani
When God once sees you struggling to get the answer of something,
ili uweze kufanikisha jambo,
for you to cause something to be a success,
Mungu anakuja na kukupa ufahamu ili ulifahamu lile jambo.
God comes and grants you understanding for you to understand that issue.
Lakini wewe ukiona tu kwamba jambo hilo hulijui, basi unasema mimi hili silijui bwana.
But when you see you're not able to know that word, you say, I don't know.
Unalala.
And you sleep.
Hufanyi utafiti wa kuchambua.
You don't research.
Ukachukua Biblia unachambua kwenye Biblia, unaomba,
You take the Bible and investigate.
au unaingia kwenye kompyuta unapekua kwenye makompyuta, unataka kulijua jambo fulani linakuwa kuwaje.
Or you search in the web how a thing is, and God shows you.
Mungu anakuonyesha iko wapi. Lakini akikuona umeona tu, unaona inakusumbua.
But if he sees that you're relaxed, you don't want to struggle,
Sasa, kwa nini bwana? Kwa nini lazima ni okay, unaenda kukoroma. Wewe hutaka ujue kitu.
you will never know anything.
Hebu rudia huo mstari tulioko tumesoma.
Mstari wa 14, 12 mpaka 14. Tena zaidi ya hayo, mwanangu, kubali maonyo. Hakuna mwisho wowote wa kutunga vitabu vingi, na kusoma sana huchosha mwili. Hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi, pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ujana ndio wenye mambo.
In your youth, that's where the issues.
Labda tu niwaulize, simeona wazee wengine wamefika miaka sasa labda 60, 70,
Let me ask you. You see some old men now in 60s, 70s,
alafu wanaanza kuomba misaada watoto.
and they begin to beg from their children.
Simewaona eh?
Have you seen them?
Yaani labda ninyi mko hapa pengine mmeshaanza kazi, mnafanya kazi na wazazi wako au wajomba au mashangazi wa baba wakubwa nani wanakupigia simu
Maybe you're here, you begin work already, and your parents or aunts or whomever, they call you,
wakihitaji usaidizi.
they requiring help.
Bwana, hebu naomba nitumie kidogo.
Please send me some little.
Naomba nisaidie kitu.
Please help me.
Unafikiri kwa nini wanaomba msaada?
Why do you think they are requesting for help?
Wakati wakiwa na umri kama wako
It is because while they were your age,
hawakukumbuka kwamba watakuwa wazee.
they never remembered that they will be old.
Narudia.
I repeat,
Unasikia mama? Huu umri mlionao ninyi ni wa muhimu kuliko umri mwingine.
the age you have is very important.
Unatakiwa kukumbuka kwamba kuna kipindi utakuwa kama babu yako, utakuwa kama bibi yako.
You have to remember that there's a time you'll be like your grandfather or your grandmother.
Maana yake ni kwamba kuna wakati utazeeka.
It means there's the time you will age.
Sasa utakapozeeka utakuwa kama nani?
Now, when you age, whom will you resemble?
Ndio maswali yaliyokuwa yananisumbua.
Those were the questions troubling me.
Na sasa kitu kimoja kilichonishangaza,
And one thing that surprised me,
nilipoanza kujisumbua na hayo,
when I began to trouble myself with that,
nikaonyeshwa jinsi nitakavyokuwa sina hela,
I was shown the way I will have no money,
nitakuwa mhitaji.
the way I will be in need.
Nikaamka usingizini,
I woke up from my sleep.
nikasema sitaki kuwa hivyo, sitaki kuwa babu kama babu, sitaki kuishi maisha kama bibi, sitaki kuishi.
I said, I don't want to be so. I don't want to be like my grandfather. I don't want to live like my grandmother.
Nikaanza kukataa, nikaanza kukataa, nikaanza kukataa.
I started resisting. I resisted.
Yaani nilionyeshwa uzee wangu utakavyokuwa.
I was shown my old age
Maana nilikuwa nauliza,
because I was asking, oh Lord,
Bwana, mimi nitakapozeeka nitakuwa kama nani?
when I age, whom will I resemble?
Nikapinga usiku, sikulala.
I resisted. I never slept.
Nikamwambia Bwana, lazima kile kinachosababisha mimi niwe hivi ni nini?
I said, Lord, what causes me to be like this? What is it?
Nikakumbuka, nikaletewa neno kwenye maandiko, apendaye usingizi atapata umaskini wa kumtosha.
I remembered. And I received a word from scripture that he who loves to slumber shall be poor.
Na andiko likasema apandacho mtu ndicho atakachovuna.
And the scripture says, whatever man sows, that shall he reap.
Kuanzia hapo nikasema sitapenda usingizi
From that moment I said, I will hate sleep.
na sitafanya vitu vya kipuuzi.
And I will never act stupidly.
Kwa kuanzia wakati huu
Therefore, from that moment,
nikaazimia moyoni
I purposed in my heart
kufia katika kile Mungu anataka nifanye,
to die in what God wanted me to do.
sio kile watu wanataka.
Not what people want,
Tamani kufanya kile Mungu anataka.
but desire to do what God wants.
Kwa swali la kwanza likawa hivi kwangu,
So the first question to me was this:
kwani Mungu anataka nini kwangu?
what does God want of me?
Anataka nini?
What does God want?
Swali langu la pili, kwani Mungu anatarajia nini kwangu?
My second question, what does God expect of me?
Anatarajia nini?
What does he expect?
Cha tatu, hivi Mungu ananiwazia nini mimi?
Thirdly, what are the thoughts or plans of God towards me?
Ananiwazia nini?
What are his plans towards me?
Swali langu la nne,
My fourth question,
hivi mimi kama mimi Josephat natamani niishie kama nani?
personally, like Josephat,
Niishie kama nani mimi?
whom do I want to end up being like?
Nataka kuishiaje?
Whom do I want to be?
Sio watu, mimi.
Not people.
Swali langu la nne likawa,
My fourth question was,
nini ninatarajia?
what is my expectation?
Matarajio yangu ni yapi? Kwa hiyo nikawa naangalia yale Mungu anatarajia, ananiwazia mimi, na yale ambayo mimi mwenyewe najiwazia.
What are my expectations? I looked at God's expectation. I looked at God's expectation towards me and what are my expectations.
Kwa hiyo nikaanza kujiwekea, nikaanza kwanza kujibu yale maswali ya Mungu.
I began to answer the questions of God.
Nikaenda kwenye maandiko.
And I went to the scriptures.
Sasa ukiwa na maswali kama hayo yote unaenda kuyapata kwenye Biblia,
Now, when you have such questions, all of them can be found in the Bible.
utalala?
Can you sleep?
Eh?
Can you sleep?
Utalala?
Can you sleep?
Huwezi kulala kwa sababu una kazi ya kufanya.
You can never sleep. Because you have some work to do.
Unajipangia kazi mwenyewe ya kufanya.
You plan work for yourself, what to do.
Mungu ananiwazia nini?
What are the plans of God?
Naipekua Biblia.
You examine the Bible.
Hivi imeandikwa wapi kweli?
Where is it written?
Nasoma hapa, Roho Mtakatifu anakuongoza, soma na hapa, soma na pale, soma na hapa.
I read here. The Holy Spirit leads you. Read here and there.
Unajikuta maandiko umeandika daftari nzima.
Read here. You find you've written scriptures.
Yaani uko darasa anza kusema nataka kuwa kama Josephat.
Possible. Others may begin to say, I